Speed ni kampuni ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya anga kutoka China na Dubai kwa usalama na uharaka wa mizigo yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba 0762166692.
Speedy Tunasafirisha mizigo Toka China na Dubai.
Safe and quick. Speedy
Tunasafirisha mizigo Toka China na Dubai.
safe and quick. Speedy.
Ya simu.
Ah, wow, vipi wewe?
Oh, wow.
Haya, karibu. Mzima. Ah, umewahi yani. Au kutoka haya, karibu.
Aya, asante.
Vipi sasa?
Poa.
Salama.
Salama pia.
Ah, huko huko. Wazima, wazima.
Wazima kabisa.
Wazima tu. Vipi njiani jua huko? Maana linawaka.
Najua si mchezo, ni jua ni kali.
Na sasa jua linawaka.
Mm.
Umeme wamekata. Unajua hata ndani ya kukaliki.
Ah,
Mimi muda wote niko nje tu hapa. Ndani ya kukaliki.
na sio mbaya, nje pia kuna upepo.
Nje. Nje kidogo kuna upepo.
Yaani so, mbona naona maembe hapa?
Hasa hapa maembe si ndio kwake? Hapa maembe.
Mm.
Kama kuna lile pale. Unapata lile unalia na chumvi. Achana ile ambayo ile pale ya hivi, angalia hiyo huko kushoto.
Nimeiona.
Ile imeiva ile. Yaani imeiva ile. Sasa ile unapata hapa embe, hapa chumvi ya pilipili.
Za saizi.
Acha unaipata chumvi ya pilipili.
Ah, ndio kuyapigia hesabu yako juu ya mti.
Sasa kule si unapanda chapo. Unaenda unalila lile na chumvi ukila. Yaani yenyewe umeelewa? Yaani kwanza yanaongeza na nini? Na chumvi unapata ya pilipili.
Sasa mbona nipigie hesabu iko juu ya mti?
Ah, lile si unalipanda kule, unapanda chumvi yako ya pilipili unakuja nayo hapa, baadaye unakula. Kuna lile kule la hivi unapata lile.
Ah.
Wewe usinanili. Na chumvi
Lakini itabidi nikiondoka uniangulia hata matano hivi.
matano kuna kama madogo, kwa sababu jua mnamna hapo embe 200, 300.
Mm. Du.
Ina maana kama natoa matano, maana yake anabaki 100 na.
Blaza, chakula si cha kwako hiki?
Unajua kabisa idadi ya maembe yako.
Yaani maembe hapa mengi.
Blaza, chakula sio chako hiki?
10 hivi.
Yaani kama naamua kufanya biashara hivi.
Mm.
Hebu muondoka bana, ondoka. Acha akili. Umeelewa?
Kweli unasema kweli niondoke?
Kwa kama naamua kufanya biashara hivi. Hey. Yaani mimi nakuwa mtu fulani hivi ambaye najua kabisa yani kwamba natajirika kwa ajili ya maembe. Kwa sababu sisi ndio tunaweza tukaitwa wafanya biashara wadogo wadogo. Hapo sasa kuna haya mengine ya huku ya chini.
Blaza, hii chakula si chako hiki?
Kwa chachandu. We, hebu ondoka bana.
Unasema kweli niondoke?
Chakula gani? Chakula gani?
Ondoka bwana, tuna maongezi.
Hebu sina maongezi yetu. Wewe usimalize.
Chakula sio chako kweli?
Bana hebu toka bana, potea.
Nipotee na chakula?
Wewe ungekuwa muungwana ungekiacha ulipokikuta.
Mm.
Na haya maembe ya juisi yanatengeneza mwili. Yaani mwili unakufanya uwe strong.
Ndio maana umenawiri.
Umeelewa?
Strong. Kwa kutokea pwani nini na. Na hata haya maembe unajua yanatengeneza shape. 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 Leta bwana, mbona hebu changu bwana.
Ondoka, tuna maongezi.
Sawa.
Kama unataka kula sukari.
Kweli?
Ah.
Nini na. Kwa hiyo yani hayo yenyewe yalivyo, kwa sababu kuna ya shape yale kule. Umeona? Kwa hiyo sasa mtu unakaa kama haya ya huko maembe machanga bado. Sasa yani kwa maembe haya manake kama unapata na ubwabwa. Ubwabwa ule, ubwabwa wali nyama kama ule.
Sasa mbona hujaangua tangu muda ukaa na huo ubwabwa?
Ilikuwepo tu hiyo plani, nikasema nitakula jioni.
Yaani maembe yangekuwa nyumbani kwetu yangekuwa yashaisha kitambo sana.
Haya maembe haya. Kama haya kwa pilipili sijui ile wanaita chachandu ile, sijui unatengeneza kama vimaembe kidogo. We unakula hivyo.
Ila nikiondoka usije ukasahau, basi nikiondoka niangulie hata matano.
Yaani acha tu. Madharo. Sasa hiyo si inawezekana hiyo. Ni kitendo tu cha kunani kuacha tu kula matonge mawili acha.
Au unaongeza hata 10 pia.
Haya inawezekana kupata. Yaani inawezekana kupata maembe. Jua tu lipungue kidogo. Jua lipungue kidogo.
Ila jua kali, hapo nataka kuondoka.
Wakati sasa unaelekea wapi?
Nenda nyumbani, nilikuwa na mpango na mishe zangu.
Nyumbani inabidi wewe uwahi. Sema umeona haya huku ya chini haya machanga machanga. Haya yenye nani?
Ila bado machanga bwana hayo.
Haya machanga. Haya.
Yaani machanga yote yanakaa chini.
Hata haya sikuwa ile ana pilipili ile ambayo inatengenezwa na embe ile. Ile ya ile kidogo. Pilipili inatengenezwa na embe.
Ah, mimi bwana sio mpenzi wa pilipili, nitasubiri aive.
Kuna maembe kama yana matege.
Yaani maembe natoa shepu.
Yale ya juu kule kuna embe zinaitwa embe jike.
Kuna embe jike na dume.
Wewe embe jike na dume za yale yenye yalojaa hivi majike. Haya huko madume.
No. Kwa kutaka kuangua embe unaangalia ili jike ili dume.
Yale madume haya unakula na ubwabwa, ubwabwa lakini uwe wako. Bwana acha huo wangu bwana. Oya. Hizo nyama ujue nimwekea nani mbwa hizo sumu. Hizo. Nimwekea mbwa sumu.
Yaani mbwa umwekea sumu?
Kuna mbwa anaingiaga hapa. Anaingiaga hapa anakuaga anaingia ingia anaruka ukuta sasa. Nimwekea usile sasa usile.
Utakuja ufe na uroho wako huo.
Sasa mbona usemi?
Sasa ndio nimekwambia usile, ulipofikia panatosha, usile.
Sasa ngoja nikakimwage tu.
Sasa wewe unaenda kukimwaga vipi? Subiri wewe.
Haya sina sumu naenda kukimwaga.
Hata utamwaga watoto wanaweza wakaja wakachezea wakala. Sisi hapa chakula bana kwa ajili ya mbwa, sasa kina sumu huku utaenda kuna kuku, kuna watoto watakuja kula.
Ah ah. Sasa si ndio mimi naenda kukimwaga ili wasile?
Ah, mwage vipi bwana? Tunaenda kwenye friji mimi.
Ah, ngoja mimi nikakimwage bwana.
Ah, hebu basi bwana, hebu acha.
Sasa mimi si nikakimwage sasa.
Ukakimwage vipi bwana? Chakula cha shemeji yako anataka kula bwana.
Mimi sili ubwabwa.
Ah.
Ah, shemeji yule kasema haya.
Sasa na wewe hauli bwana, unakula nini sasa?
Nataka chipsi.
Ah, sasa huyu naye leo. Ah, lete nikale mimi basi nitafute nguvu ya kwenda kununua chips. Lete. Cha kwangu bwana.